ضارية تبهر البدر بليل محتلك، راجيا منك إلهي رحمة تغسل الذنب وقد أمسيت لك. أيها المؤمن يا سعد الوجود، أنت بالإيمان في الدنيا ملك، فاخلص النية.
Kwanza naanza na hili neno la tauhidi. Tauhidi ni nini? Tauhidi maana yake ni kupwekesha, si maana yake kupwekeshwa.
Hapa alipoanza Sheikh Muhammad Musallam alianza kwa kilima tawhid, ya kuwa min wahada yuwahidu tauhidan. Naam, katika masala ya sarfa akasema tauhidi ni kupwekesha, si kupwekeshwa. Lakini nakwambia masdari unaweza kuitafsiri kimaalumi, unaweza kuitafsiri kimajuhuli. Dalili, wanakapomwozesha mwanamke unamwambia zawajtuka wa ankahtuka fulanata binta, wewe mwenye kupokea usemaje? Qabiltu tazwijaha min fa'ala wahada min fa'ala nazawaja min fa'ala, qabiltu tazwijaha, nimekubali kumwozesha, nimekubali kumuoa. Kwa hivyo katika masdari hata ikiwa katika masala ya mutaaddi na nini, madamu masdari inaangaliwa siyaqul kalami na muqtada alhali. Kwa hivyo masdari inakubali kutafsiriwa kimaalumi, inakubali kutafsiriwa kimajhuli. Muhimu ni siyaqul kalami na muqtada alhali inapekea namna gani, kama hapo ilivyo qabiltu tazwijaha, nimekubali kumwozesha.
Ama kusema kumrudi shekhe kwamba hii tauhidi ni masdari, kwa hivyo yakubali vile vile majhul. Ametoa mfano makosa, ameueleza kwa sababu ameficha. Alipoulizwa yule mwenye kujibu asema qabiltu tazwijaha. Kwa hivyo hapa hakuna majhul. Tazwijaha, nimekubali kumuoa huyo ulomtaja, amekuwa majhul? Hajakuwa majhul. Majhuli ni kwamba hakutajwa, lakini umekubali kumuoa Fatima bintu Muhammad, nimekubali kumuoa huyo Fatima. Lau alisema qabiltu tazwija, tungekubali kwamba hiyo ni majhul, lakini hiyo ha ni dhamiri inarudi kwa nani? Kwa yule mwenye kuolewa jina lake.
Asema tazwijaha. Nafikiri hata ndugu yangu Sheikh Mselem hakufurahika kusema sikuwa hii ni maalumu si majhuli. Wamezoea ile alima ulima, dharaba dhuriba. Elimu ni ndefu jamanini, yataka watu wasome. Tukisoma masala kama haya yatakuwa wazi.
Haya hatukuyaleta bure wala hatukuyatoa kwenye vichwa vyetu, tumeyatoa katika Qur'ani na ndugu zetu wanayajua na tumeyatoa ndivyo.
Hapa tumepata ya kwamba masala ya tauhidi ni bid'a. Taksimu tauhidi, masala ya kugawa tauhidi ni bid'a. Tena ni wao, mmoja ni Sheikh Musallam, yeye mwenyewe afanya istinbati,
Mimi msimamo wangu ni kwamba nimeyatoa ndivyo vile yatolewavo yatakikaniwavo kutolewa.
yeye mwenyewe afanya istinbati. Tauhidi yani taksimu tauhidi ni masala ya kumwahidisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama tulioelezwa Na tulokaririwa ya kwamba Mungu ataka nasi ambayo kwamba ni qat'iyu thubuti, qat'iyu dalala, nasi wazi kabisa, si masala ya istinbati kuletea masala ya bid'a. Hiyo ni bid'atun dalala wa kullu dalalatin fi nar.
Haya hatukuyaleta bure wala hatukuyatoa kwenye vichwa vyetu, tumeyatoa katika Qur'ani na ndugu zetu wanayajua na tumeyatoa ndivyo.
Leo alhamdulillah tumepata kujua kulingana na maneno yao ya kuwa taksimu tawhid hakuna nasi ya Mwenyezi Mungu wala hakuna nasi ya Mtume. Wamezungumza dakika 25 lakini hawakuweza kutuambia ya kuwa Mwenyezi Mungu katika aya fulani asema wayanqasimu tauhidu ila thalathati aqsam, hakuna. Wala kwenye hadithi za Mtume hawakuweza kutufanyia hilo.
Haya hatukuyaleta bure wala hatukuyatoa kwenye vichwa vyetu, tumeyatoa katika Qur'ani na ndugu zetu wanayajua na tumeyatoa ndivyo.
Sheikh Ahmad Msallam ya kuwa maneno yake yaonesha ya kuwa sisi tumefanya istimbati kwa sababu istimbati yetu ni ya sawa, hawa istimbati yao ya makosa. Lakini ya Sheikh Ahmad Muhammad Sallam, Mwenyezi Mungu hakubali istimbati. Kumpwekesha Mwenyezi Mungu, hakuna istimbati katika kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Nafikiri wewe Sheikh Ahmad ni msomi na lazima umepitia maneno ya Sheikh Ibn Taymiyyah na Sheikh Ibn al-Qayyim na wanazuoni kadha wa kadha ambao kwamba wasema masala ya uungu hayakubali isipokuwa an-nasul mutawatir.
Haya hatukuyaleta bure wala hatukuyatoa kwenye vichwa vyetu, tumeyatoa katika Qur'ani na ndugu zetu wanayajua na tumeyatoa ndivyo.
Yale yapingao kufanyiwa istimbati ndiyo majalul istimbat. Istimbati ni kutoa hoja kwa kushika aya inayopigia kwa mbali, lakini sio nasi moja kwa moja.
Haya hatukuyaleta bure wala hatukuyatoa kwenye vichwa vyetu, tumeyatoa katika Qur'ani na ndugu zetu wanayajua na tumeyatoa ndivyo.
Si za kweli. Na istimbati yako Sheikh Ahmad na ya wenzako ni istimbatun fi ghairi mahali. Na dalili ni kuwa Mtume hakugawanya, Mwenyezi Mungu hakugawanya, maswahaba hawakugawanya, tabiina hawakugawanya, tabiina hawakugawanya. Hakuna alogawanya tauhidi mpaka karne ya 7, na ni wachache waliogawanya. Kwa hivyo masala ya bid'a yametukuliwa, yamewekwa kwenye msingi wa dini, yamekatazwa katika furui za dini. Vipi sisi twapima namna gani? Vipimo gani tulivyoviweka sisi vakuwa Mwenyezi Mungu tumfanyie bid'a, tumgawanye? Hatari kumgawanya Mwenyezi Mungu. Twasema huu ndo ule ule utatu. Twauliza nasi ya Qur'ani iko wapi ya taksimi? Nasi ya hadithi iko wapi katika taksimi? Sisi tuko hapa kwenye nasi, twataka tuletewe nasi ya moja kwa moja.
Ama wametaka dalili kutoka kwa Qur'an ya aksamu za tauhidi, chukueni dalili kwa wenye akili. Mwenyezi Mungu Qur'an ameteremshia wenye akili, si wajinga. Sura ya kwanza ndani ya Qur'ani na sura ya mwisho ndani ya Qur'ani imetuonyesha aksamu za tauhidi.
Sura ya kwanza Suratul Fatiha, Mwenyezi Mungu anasema alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, hapa katika lillah nasema nazungumza na wenye akili. Alhamdulillah, illillah aluluhiyya, rabbil alamin, rabbi aiwa rububiyya, arrahmanir rahim, arrahman arrahim, alasma wasifat. Sura ya mwisho ndani ya Qur'ani, qul a'udhu bi rabbi nas, rabbi aiwa rububiyya, qul a'udhu bi rabbi nas, maliki nas, maliki alasma wasifat, ilahi nas, aluluhiyya. Chukueni dalili lakini kwa wenye akili.
Mwingine akasema alhamdulillahi rabbil alamin. Maona kuna Allah na Rabb, hawajui lillahi rabbi. Rabbu hapo ni nini? Ni naati. Na naati ni nani aliyofanywa naati? Ni Allah. Kwa hivyo alhamdulillahi rabbil alamin yaonesha wazi ya kuwa Allah yule manuti ndio huyo huyo Rabb. Kwa hivyo masala ya kubabaisha babaisha hayawezekani.
Naam. Ama Sheikh Musallam nafikiri yeye anakubali kutajwa kusema kwamba mbona nyinyi mmetoa furudhul udhui ni sita na mengine na mengine na waqidhul udhui. Masala nafikiri hatujafahamiana sasa. Tumesema katika tauhidi haikubaliki mtu kutoa kufanya istimbati. Furudhul udhui tumefanya istimbati, lakini haya si masala ya tauhid, masala ya fiqh. Masala ya tauhidi hayafanyiwi istimbati, yataka nasun sarihun, nasi ambao kwamba ni sarih.
Shekhe mwenzangu Sharifu, na nimeambiwa nisitaje majina, lakini mimi naye nafikiri hatuna neno tukitajana. Asema twataka nasi yenye kutoka wazi iseme yankasimu tauhidu ila thalathati aqsam. Hakuna nasi, hatutaki maneno. Lakini nafikiri katika madrasa zenu Shekhe mmekuwa kuwasomesha watoto furudhul wudhui sittatun. Iko wapi nasi katika Qur'ani ya kwamba furudhul wudhui sita? Arkanul imani arkanul imani sittatun. Iko wapi aya inayosema arkanul imani sita?
Asema ya kwamba nyinyi mmegawa arkanul islami, wafundisha wanafunzi. Iko kwapi hiyo arkanul islami kuwa imegawa? Naam, imegawa katika Qur'ani arkanul islami. Arkanul iman ndio aliuliza. Arkanul imani imegawa katika Qur'ani kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ya ayyuhalladhina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi. Hapa mpaka mwisho. Yani wau kaida, wau ina maana ya atfi na wau ina maana ya taksim. Kwa hiyo lugha ya Kiarabu imechagawia Qur'ani moja kwa moja kwa wau ya taksimu, tayari imeshagawa hiyo. Ama furudhul wudhu hivyo hivyo, idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, wa ya taksimu imegawa. Tupeni taksimu tauhidi ya kwamba Mungu ni uluhia wa rububia wa masala kutuambia qul a'udhu bin nasi maliki nasi maliki nasi ni atf bayani. Ya Rabbi, ndio ho jamani, tusomeni.